Yeye ataeleza ukweli wake.
Aeleze ukweli wote.
Unampiga nini?
Nilikuwa nafanya uchafu, natia mkojo kwenye chai, maji kwenye chakula. Nikituma kitu naenda na kutemea mate kuku, natemea mate uji watoto, natemea mate. Na nilikuwa nakata hela na nasema uongo.
Na jingine,
Nilikuwa nikifua nguo na kojolea maji afu nasuuza nguo.
na jingine,
Nilikuwa nachukua nguo za watoto na nanilia maji.
Unafanyaje?
Na nanilia maji ya huku nyuma.
maji ya nini? Yaani unatumia kama pedi,
Kwenye nini?
Eh.
unaweka kwenye nini?
Ni matako.
Kwenye matako. Na maana kwenye matako unavuja maji, unafanywa nini?
Nikilala na wanaume.
Kwa hao wanaume unalala nao wanakufanyia nyuma.
Eh.
Kwa hiyo nguo za watoto ndo unafutia.
Ndio maana
Eh.
na nguo za mtoto gani unaifutia?
Amu.
Kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Nilikuwa sina kitu cha kujizibia.
Na mambo mengine pedi usijui wewe.
Nazijua.
E, na mambo mengine ulikuwa unafanya nyumba hii mambo gani?
Nikawa nafundisha Salmu matusi.
Matusi gani?
Mwanamke na mwanaume wanavyolala.
Na jingine,
Na ule mwimbo unaofundisha matusi ule walikuwa wanaimba, walikuwa wameweka pale studio.
na jambo jingine. Endelea na mengine.
Nikamwambia ananilia ajabishe gurubeti.
Endelea na mengine, hilo ushazungumza, ulikuwa unamfundisha matusi.
Ndio afanye nini?
Unamfundisha kulala na mwanamke. Ehe, jingine ukafanya umefanya nini jingine, jambo jingine?
Ukamwambiaje?
Ulimuita afanye nini?
Jamani, ndio nikufundishe.
Jambo jingine ulofanya nyumba hii?
Kutoa maneno humu kupeleka nje.
Maneno gani?
Kusema mnela nyingi.
Na maneno gani mengine?
Haya.
Na jingine, maji ya kunywa, nikikutuma maji ya kunywa unafanya nini?
Na maji ya kunywa ulikuwa unafanya nini?
Natumia maji.
Natemea mate. Alafu ndo unatuletea.
Anatembea kwenye dumu.
Ehe, jingine
5,
bado hujamaliza. Mengi tunaongea mwenyewe. Una wanaume wangapi?
10,
10. Kwa siku unalala nao wangapi?
5,
Wote watano unalala nao kwa siku moja. Kwa siku moja unalala na wanaume wangapi?
2,
Wawili. Na hao wanaume wawili wanatumia njia gani?
ya huku nyuma.
Wanakutumia kinyume na maumbile.
Eh.
Na hao wengine waliobakia
Huku mbele.
mbele. Na huyo juzi alokuja ulokuja mpaka kiuno kimevunjika, sijui kiuno sasa kime nini? Alifanya nini?
Huku nyuma.
Alikuingilia kinyume na maumbile.
Eh.
Mtu gani?
Mpaka ukanini? Ni nani huyo?
Boda.
Anaitwa nani?
Nishasahau jina lake.
Kwa hiyo unatembea nao afu unasahau majina yao.
Umemwona wapi huyo bodaboda?
Anapaki kule barabarani.
Kwa hiyo humu ndani ulikuwa unatulisha uchafu. Umetulisha mavi, si ndio?
Eh.
Umetulisha mate yako sana, si ndio?
Eh.
Mikojo umekojolea nguo zetu, si ndio?
Eh.
Na jingine umefutia sana nguo za watoto mavi yako na mashahawa yako yanayetoka nyuma huko, ukishafanywa matendo mabaya, si ndio?
Eh.
Na jingine ukitumwa kununua kuku kule za kuchoma, unasimama kwanza njiani unazitemea mate ili tule uchafu, si ndio manake?
Eh. Eh.
Na jingine kitu gani kwenye maji ya kunywa unafanyaje?
Msema mate.
Unatemea mate. Jingine na chai ulitia nini?
Mkojo.
Ulitia mikojo.
Mara ngapi?
Mara ngapi?
Lakini nikiwa napika mimi jikoni.
Kwa hiyo mara zote ukipika wewe unatia mikojo. Tunakunywa mikojo yako, si ndio?
Eh.
Na maziwa siku ile uliyamwaga wapi?
Kule chooni.
Kwa nini ulimwaga maziwa chooni?
Yalikuwa mengine yameungua ungua, maana moshi ukawa unatoka, nikaamua nikamwaga yote.
Sio kweli. Sio kweli. Maziwa yanaungua. Maziwa yanakauka tu, hayaungui. Maziwa uliamwaga chooni kwa sababu gani?
Niliamwaga tu.
Uliamua tu kumwaga kwamba sisi tusinywe maziwa, si ndio?
Wasinywe maji.
Eh.
Sababu roho yako mbaya. Na umetulisha mavi mara ngapi?
Ile siku nikaa nikipika mimi.
Mara ngapi umetulisha mavi?
Ile dada akipika kiisha chakula pale jikoni akaanza kilete ndani.
Unachukua unapaka mavi.
Eh.
Unapaka kwenye nini?
Kuna ile tunaopikaga.
Kitu gani?
Kuna ule wali tunaopikaga.
Wali gani?
Upi huo?
Wali tunaopikaga.
Kwani wale unapika jikoni huku jikoni kule?
Ah, huku la ndani. Eh.
Kwa hiyo unapaka mavi. Unajichokonoa kwenye matako afu unapaka.
Eh.